Yes, it's another day, beautiful day. Siku nyingine hii hapa tunazima zote na kuwasha moja kubwa, Gavoo TV kupitia YouTube channel yetu ya Gavoo Media. Shout out kwako ambaye umebofya channel yetu na kukaa tayari kabisa kupokea trending news kutoka katika kipindi pendwa kabisa cha The Viral. Ungana nami japo sipendi sana kujitaja jina, ila wananiita the one and only entertainer MC mmoja. Tukae sote. Chapa ya kwanza nipiga hapa hapa mjini Dar es Salaam, Bongo Dar es Salaam. Tunakutana na mwanamitindo, mfanyabiashara, mke na mama bibie Hamisa Mobetto, au sio? Kupitia kurasa yake ya Instagram ameshare na sisi ujumbe wa kwamba tukae tayari, kwani kesho, akimaanisha Alhamis, kuna jambo kubwa linakuja, huku ujumbe huo huo ukipostiwa na Aziz Ki. Tunafahamu Hamisa aliolewa katikati ya mwezi uliopita na mchezaji Aziz Ki anayekipiga katika klabu ya Dar Young African ya hapa hapa nchini Tanzania. Wanatusanua kuwa Alhamis bwana Aziz Ki atatoa zawadi kwa Watanzania kwa shukran ya kumpa mke. Shemeji. Washikaji, tukae mkao wa kula, si ndio? Hii itakuwa mkono wa Idi. Chapa ya pili tunaipiga pia jiji hili hili la Chalamila. Tumekutana na habari inayomhusu mwigizaji Kajala. Kama ulikuwa hujui, siku kadhaa tu Kajala alikutana uso kwa macho na aliyewahi kuwa mpenzi wake Harmonize Konde Boy. Walikutana wapi? Hii ni baada ya wote kupokea mwaliko kutoka kwa Lamata ambaye ni producer wa filamu nchini Tanzania ya kuwaomba wahudhurie mechi katika kombe la Samia Cup ambalo lilikuwa linajumuisha celebrities kibao ambalo lilitamatika jana usiku. Baada ya wawili hao kuonekana pamoja, mambo mengi yamezuka hapa kati yakiongeleka, pengine is one of the thing ambazo zitawapelekea kuwa pamoja. Lakini mwanadada Kajala akaposti kijembe kwenye Insta story yake ujumbe wenye lugha ya Kiingereza unaomaanisha kumuumiza mtu halafu kujifanya wewe ndio ulioumizwa, hiyo ni changamoto ya akili. Naona jiwe limerushwa gizani. Bwana, chapa ya tatu tunapiga chapa nchini Marekani. Hii bana inamuhusu mwandishi wa habari aliyeadiwa kimakosa katika grupu la WhatsApp la Ikulu ya Marekani. Bwana, ushai kuimagine hii? Mwandishi wa habari wa jarida la The Atlantic Bwana Jeffrey Goldberg alijikuta ghafla ameongezwa kwenye kundi la WhatsApp la Ikulu ya Marekani. Bwana, katika kundi hilo kulikuwa na watu mashuhuri na viongozi wakuu wa serikali ya Bwana Donald Trump, akiwemo makamu wa rais JD Vance, waziri wa ulinzi, mshauri wa usalama wa taifa Bwana Mike Waltz na maafisa mbalimbali wakuu wa nchi hiyo. Mjadala umekuwa wa moto sana kwa sababu humo ndani kulikuwa na swala zito lilikuwa mezani ambalo lilikuwa linahusiana na shambulio dhidi ya kundi la Houthi lililoungwa mkono na Iran huko nchini Yemen. Wadau mbalimbali wanahoji na kuirushia vijembe serikali hii ya Bwana Donald Trump. Inakuwaje masuala nyeti kama haya yanajadiliwa katika kundi la WhatsApp? Rais Trump amelitolea tamko hili swala kwa kuwakingia kifua waliokosea na kusema kuadiwa huko kimakosa ni swala dogo sana. Yani maana yake wachape kimya tulale. Chapa ya nne hii hapa leo tumekutana na habari za gwiji wa mchezo wa golf duniani Bwana Tiger Woods kuthibitisha kuwa yupo katika mahusiano na Vanessa Trump. Bwana Tiger Woods alitumia ukurasa wake wa X kuposti picha kadhaa akiwa na mwanamama huyo ambaye aliwahi kuwa mke wa Donald Trump Jr. Ametuomba tuwape privacy sana katika mahusiano yao. Sitii neno kwanza. Sitii neno katika hili. Unajua mwanasheria wangu yupo likizo, eh? Bwana, hapa sitii neno kabisa. Kwanza mwanasheria wangu yupo likizo. Bwana, chapa ya tano, tukiwa bado huko huko Unyamwezini, tunakutana na star wa diss track inayosumbua duniani kwa sasa, Kendrick Lamar. Not like us, no, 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 not like us, no, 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 not like us. Inahusiana na show aliyoifanya siku ya Super Bowl. Inasemekana onyesho la Kendrick Lamar wakati wa mapumziko ya Super Bowl liliwafanya baadhi ya watazamaji ambao walikuwa majumbani kutaka kuzima television zao, na hii ilifikia hatua ya wao kuiandikia malalamiko kwa tume ya mawasiliano ya shirikisho kwa maana ya FCC. Watazamaji wengi walilalamikia matumizi ya maneno yasiyofaa, miondoko ya dansi iliyoonekana kuwa ya udhalilishaji na mada zinazodaiwa kuwa ni dhidi ya Marekani. Na pia baadhi yao hawakufurahishwa kabisa na mzozo wake na Drake kuhusishwa katika onyesho hilo. Kwa mujibu wa TMZ Sports, FCC ilipokea malalamiko 125 kufuatia onyesho la Kendrick Lamar tarehe 9 Februari, ambapo wengi walihisi kuwa halikufaa kabisa kwa familia zao. Haters hawajawahi kuisha ise.
E bana, hadi hapo naweka nukta, tumefikia tamati. Tukutane kesho tena. Usisahau kusubscribe katika channel yetu na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina moja tu la Gavoo Media. Cheers, ulikuwa na mimi the one and only entertainer MC Mmoja, na hii ilikuwa The Viral. Thank you.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.